Sisi tuna huzuni hapa sana, na ningejaribu kuomba namna hivi, OCS ama Interior Security wa Western, tafadhali aturudishie Njuguna hapa. Njuguna alikuwa anafanya kazi mzuri, hata kama alikuwa anakula mkoka yake au alikuwa macho. Alafu kuna jambo lingine, polisi wa hapa hawafanyi patrol. Kazi yao ukikuja kwa hii station hapa unapata wa jamaa saa 3 usiku wamelala. Alafu wanapiga simu wanaambia mama Pima atatutumia pesa.
Ukienda hapa police station unataka kuandikisha statement, wanakuitisha 3,000. Ukienda ukileta hapa P3 unataka kuandikisha majambazi wamekukata, wanakuuliza shilingi 3,000. Sijui hiyo 3,000 ni ya nini.
Ni mambo ya kuhuzunisha kwa sababu mwenzetu ambaye ameuawa hapa anashughulikia jamii yake, anapotoka jamii yake inamtegemea, na imekuwa jambo lingine isiyokuwa nzuri. Tunataka tuombe Interior Cabinet Secretary aintervene hii mambo, kwa sababu sio vizuri utovu wa usalama unakuwa katika eneo hili ya Mahiakalo. Tumekuwa kwa muda mrefu visa kama hivi vijakuwa vikifanyika, na ni jambo la kuhuzunisha kwamba police station iko hapa na mtu anauliwa hapa bila hata au wenyewe kuondoka katika kituo chao cha polisi. Na ni mambo ya kushangaza kwa sababu unaona kama si jamii, inamaanisha kwamba maisha yetu iko hatarini.
Tunaomba ikiwa vizuri maaskari wao wanaweza kupatrol kila sehemu, sababu ikifika masaa 5, masaa 4 askari anatembea saa 4, saa 5 na anaenda analala, lakini saa 8, saa 6 askari hawako. Kitu ambayo askari anakimbilia ni kuangalia mahali penye pombe iko, wakimbia hapo mbio, lakini mambo na usalama hawaangalii usalama wetu.
There is somebody who has been murdered within Lurambi area and who is a watchman of one of the petrol stations. Na tumetuma officers from DCI, Scenes of Crime, OCS, wameenda scene, wamepata a male adult ambaye ni watchman akiwa amepigwa na kifaa butu na kutupwa kwa mtaro, na amepigwa na kifaa butu, na kitendo imefanyika usiku kuamkia leo asubuhi. So far tuna still tafuta leads kidogo na tujaribu kama pengine katika hiyo sehemu kutakuwa na CCTV cameras kwa one of the houses so that it can lead us kiasi. Na pili, ni kuomba tu members of the public, kwa sababu hiki kitendo imetendeka, mtu ameuawa, hakuna chochote kimeibiwa, na inatushangaza kwa nini ameuawa na hakuna chochote kimeibiwa kwake na kwa petrol station. So far tunaomba tu members of the public, anybody mwenye ako information anaweza volunteer itusaidie kujua ni sababu hipi ama ni sababu gani ma watchmen ni wanavamiwa na hakuna chochote kinaibiwa.